Oh, okay guys, karibuni tena katika video hii, na nadhani leo nawapa bonus ya. Kuna moja kati ya mfumo ambao niliandaa last year na nataka tuone ni nini ilifanya ndani ya mwaka mmoja uliopita. Inamaanisha kwamba kama ungekuwa una trade kupitia mfumo huu ni kiasi gani cha pesa ungetengeneza. Sasa tutapitia pairs mbalimbali, currency mbalimbali, moja baada ya nyingine kwa time frame ya mwaka. Kama ni mgeni katika channel hii, make sure una subscribe usipitwe na video nyingine kali zaidi ya hii. Na utangulizi mfupi kuhusiana na channel hii, tunatumia daily time frame. Kama ufahamu umuhimu wa kutumia daily time frame, angalia kuna video ambayo nimetoa kwa ajili ya sababu za kutumia daily time frame. Vile vile tunatumia indicators. Sisi strategy yetu ni indicators. Kingine ni hatuamini kwenye support na resistances na tools ambazo zinatumiwa na watu wengi. Alafu kingine kwenda kusahau ni kwamba most of you traders wa Tanzania mnatumia simu, na hii strategy ni kidogo inakuwa na ukakasi kwenye simu, kwa sababu kwenye simu hauwezi uka import indicators zako au indicators nyingine, bali unatumia indicators ambazo unazikuta kwenye simu. Na kuna video nimetoa ikieleza indicators ambazo si pendekezi uzitumie wewe kama trader, kwa sababu ni very popular. Kila mwenye simu ana uwezo wa kuaccess indicators hizo, na big banks ndimo wanamochukulia advantage. Tuachane nayo. Let's go quick kwenye review ya indicators hizi au mfumo huu ambao kila siku nilikuwa nikiwaambia mtumie. First of all, tuna indicator ATR, the best indicator in the world. Kama nilivyosema kwenye video ya ATR, kaangalia how to use it. Second, tuna zero line cross. Hii ni second confirmation indicator. Tuna baseline yetu hii hapa yenye rangi ya njano, na tuna first confirmation indicator hii yenye rangi ya blue, yenye rangi ya green na red. Green line inapo cross above tunapata buy signal, na red line inapo cross below tunapata sell signal. Na hii inapokuwa chini ya mstari wa zero tunakuwa tumeruhusiwa kusell, na unapokuwa juu tunakuwa tumeruhusiwa kubuy. Vile vile baseline kazi yake, kama uifahamu kuitumia, kaangalia video ya baseline, na kila indicator hapa ina video yake. Baseline price inapokuwa above wa baseline haturuhusiwi kusell, na price inapokuwa below haturuhusiwi kubuy. Hizo ndizo sheria za mfumo huu. Ngoja tuzoom tuone the bigger picture of it. Let's see it. Okay. Zoom in. Kama nilivyosema, huu mstari wa red unapo cross above ya mstari wa green tunaruhusiwa kusell, na baseline yetu price inapokuwa chini ya baseline tunaruhusiwa kusell, inapokuwa above tunaruhusiwa kubuy. Otherwise hakuna kinachoruhusiwa. So twende Januari 2020. Januari tuanzie hapa. Tuna signals hii hapa. Hapa kwenye hii baseline unavyoona vidoti vya kijani mara red ni kuonesha kwamba hii candlestick ambayo ime close above our baseline, pips zilizotoka ilipo close kutoka kwenye baseline hadi ilipo close hazijazidi kiasi cha ATR kwa huo wakati. Guys, kama hujaangalia video ya baseline, kama hujaangalia video ya ATR, make sure unaangalia. Link itakuwa chini ya video hii. So make sure unaangalia kuelewa nini ninamaanisha ninaposema kwamba kiasi cha kutoka kwenye Baseline kwenda kwenye sehemu ambapo ime close candle hii, na kama unaweza kuona hapa kuna yellow, maana yake hapa haturuhusiwi kwa sababu hii candle ni kubwa sana, yaani kiasi hicho kutoka hapo kwenye baseline hadi hapa kimezidi kiasi cha ATR kwa wakati huo. Mwisho unaangalia video ya ATR na baseline. Okay, kwa hapa tuna first confirmation indicator inaturuhusu to buy na second confirmation indicator inaturuhusu to buy kwa sababu iko above ya zero line. Na baseline yetu inaturuhusu, so hii ingekuwa ni moja kati ya trades ambazo tungeingia. Ni hasara ambayo imetuchukua kama pips 40, hasara yetu ya kwanza hiyo. Okay, tunapata signal ya pili ya baseline hapa inatuambia to sell, lakini tukiangalia nani first confirmation indicator inatuambia ni wakati wa kubuy, na second confirmation indicator inatuambia ni wakati wa kubuy, haturuhusiwi kusell. So hii tusingekuwa kwenye trade, tuna loss ya pips 40. Hapa hatujapata signal yoyote. Tunakuja kupata signal ya kubuy, lakini first confirmation indicator ilikuwa bado haija cross. Confirmation indicator inakuja cross kwenye hii candle hapa. So this and this ime close above, tumepata signal hii. Hii ingekuwa moja kati ya trade zetu. Tukiangalia our second confirmation indicator hapa inaturuhusu to buy, so kila kitu kimekuwa set up. Tungepata pips set tuweke hapa ilipo cross pips 55. Yeah. Kwa tunakuwa tumepotea, tulikuwa na loss ya pips 40, tumepata faida ya pips 55. Tukitoa zile pips ambazo ni loss, tunabakiza pips 15, tunaweka mfukoni. Okay, kama mnakumbuka niliwaambia kwamba sisi ni trend traders. Small losses na small gains zinajiondoa zenyewe. Kwa hiyo tunapopata profits kidogo na losses kidogo zinaondoka kwa usawa huo, lakini tunapofika kwenye trend ndio inakuwa ni faida yetu. So let's go here tuone hapo tumepata signal ya kusell first confirmation indicator, lakini baseline yetu haituruhusu. Baseline yetu haituruhusu, tunaipa muda inakuja kuturuhusu, lakini pips ambazo zinakuwa zimemove kutoka kwenye baseline hadi hapa ni nyingi, kwa hiyo haturuhusiwi kuingia kwenye trade, tunaachana nayo. Okay, tunakuja kupata signal hapa, second confirmation indicator, first confirmation indicator imeturuhusu, ime close above, baseline yetu imeturuhusu. Ingekuwa ni trade yetu mpaka tungepata pips 28. Pips 15 ongezea pips 28 mfukoni. Let's move on. Tunapata signal sell kwenye first confirmation indicator, baseline inaturuhusu, tunatuambia to sell, lakini tukija kuangalia hapa chini our second confirmation indicator inakataa, na kweli tungeingia kwenye trade tungepata loss. So tunaenda kwenye trade hapa, tumeambiwa to buy na baseline, lakini first confirmation indicator inatuambia to sell. Kwa hiyo hii trade tusingekuwa hapo. Okay, we go here. Hapa tunapata signal ya kubuy, lakini first confirmation indicator inakataa, so tuna move on. Hapa tunaambiwa to buy kwenye first confirmation indicator, baseline inaturuhusu, our second confirmation indicator nayo inaturuhusu. So here pips 23, pips 15 ongezea pips 23 na pips 28, hiyo ndio ingekuwa faida yetu. Tunapata signal kusell hapa and hapa. Okay, tungeingia hapa, so tungetoka hapa tukapoteza pips 40. Kwa kwenye zile pips tulizopata nadhani pips kama 60 hivi, toa 40, tunabakiza 20. Tuna move on. Hii candle ime close lakini first confirmation indicator ilikuwa bado iko kwenye upande wa kusell. So tusingekuwa kwenye trade na hii tusingekuwepo, maana first confirmation indicator green line iko juu. Hapa tumepata sell signal, baseline imekubali. And what about this? Second confirmation imekataa. Tusinge trade, maana the next day tungetoka kwa sababu price ime cross above. Tunasubiri siku zingine. Tukiangalia first confirmation indicator inaturuhusu, baseline imeturuhusu, our second confirmation indicator na imeturuhusu. Guys, look at this. Look at this. Pips 212 mfukoni kwako, mfukoni kwako. We move on. Tunapata signal nyingine hapa. Kuna video nitoa ya continuation trades. Guys, kaangalieni video nazotoa. Huenda usipende mfumo unaotumia, lakini kuna baadhi ya pieces utazihitaji kuziongezea kwenye mfumo wako. Hii ni continuation trade hapa, kuonesha kwamba trade ina continue kwenye uelekeo wa downtrend. Hii ni profit kubwa. Pips 300 jumlisha pips 200, pips 500 zidisha kwa pesa yako unaoweka mtaji wako, ndani ya mwaka una shilingi ngapi? Mfumo huu unakuondoa kwenye losses na kuingiza kwenye profit, na hata losses ikikuingiza basi zinakuwa ni kiasi kidogo cha loss. Let's move on. Hapa tumepata trade kwa sababu zaidi tungepata continuation trades ambazo zingekuwa ni za sell na zote ni faida. Hapa tunaenda hapa, so unapata buy trade signal, kila kitu kinakubali and inakuwa ni hasara kwa sababu ina close below pips 40. It's okay, loss lazima ziwepo. Hapa hii trade isingekuwa kwa sababu candle hii first confirmation indicator imekuja ku cross kwenye hii candle hapa, so hizo pips sio zetu na ndio tu wavumilivu. Okay, what about here? You close below, first confirmation indicator imekuturuhusu na second imeturuhusu. This will be our trade, you know, here. Pips ngapi? Pips 68. Tukitoa loss tuliopata pips 40, 20, jumlisha pips 500 tulizopata hapo nyuma na zile pips 20 zilizobaki kule. It's okay, tuna move on. Tunapata trade hapa. This was our trade. Tunapata loss ya pips 50. Ni sawa, loss lazima iwepo hapa. Tupate trade hii imekuja ku cross baada ya kuform kwa hii candle, so hatuingii kwenye trade na tusingeingia isingekuwa nzuri sana. Imecross hapa kuonesha sell, baseline yetu inaturuhusu, second confirmation indicator inakataa, isingekuwa trade yetu hiyo. So mwaka tungeufunga kwa namna hiyo. Na guys, let's say toe loss zote zilizopata, wewe ni shahidi. Tuseme tuna pips 400 kwa mwaka, pips 400 zidisha kwa mtaji ambao uko nao wewe. Ukiwa na money management nzuri, ukiwa na strategy nzuri ambayo unaitumia, na kuhakikishia ndani ya mwaka unafanikiwa guys. Na hii ni just one pair kati ya pair 28. Twende kwenye pair ambayo naipenda sana na ambayo haifelishi. Let's go to Aussie Kiwi here. Angalia hii pair ina trend nyingi kwa ndani ya mwaka. Okay, January our first signal ilikuwa ni hapa, tusingeingia trade kwa sababu first confirmation indicator ime close kipindi ambacho hii candle haijawa yetu. Hapa ni sell, first confirmation indicator ituruhusu. Hapa ni buy kwenye first confirmation indicator, lakini baseline inatuambia to sell, kwa to sell.
Okay, hii tuna sell lakini candle ime close umbali zaidi ya hapa. Tunaruhusiwa na first, second, first na baseline. So this ingekuwa ni trade yetu mpaka hapa ambapo tuna pips 12. Hifadhi kichwani hizo. Tunaambiwa tu sell lakini baseline haituruhusu. Hapa tunaruhusiwa, second confirmation inaturuhusu. So tukisell tungepata loss ambayo ni pips 12 na 3 hivi. Tunalipa deni tulopata hapo nyuma. Tuna move on. Hapa tuna trade, hapa tuna trade. Second inaturuhusu, first inaturuhusu. So we enter the trade. How many pips? Pips 400 kasoro pips 9 zako hizo mfukoni. Tunaingia trade hapa, tunaruhusiwa kubuy na hapa tunaruhusiwa kubuy. So ilikuwa ni loss ya pips 50. Tunaingia kwenye trade nyingine. Guys, unajua faida kuwa na mfumo. Hapa baseline imeturuhusu, first confirmation imeturuhusu na second confirmation indicator imeturuhusu. Nenda kaangalia video hizi. Kila indicator ina video yake hapo guys. Look at this. Angalia hii pips 450. Hapo nyuma tumepata pips 390. Hii ndio pair ambayo naipenda kwa sababu ina trend nyingi. Ina trend nyingi, na unapokuwa una test mfumo wako ni pair ambayo inatakiwa ikupe majibu mazuri zaidi ya pair zingine zozote. Hapa tungepata loss ya pips 50. Loss lazima ziwepo kwenye biashara yoyote ile. Hii singekuwa trade yetu kwa sababu imekuja ku close baada ya kufomika kwa candle hii. So we move on, move on here. Hizi ni continuation trades hapa guys. Kaangalia video hiyo. Unapotumia mfumo unakuwa na opportunity nyingi sana. Hapa tumeruhusiwa, lakini second confirmation imekataa. Tunasubiri siku inakuja hapa, imeturuhusu second, first na baseline. So look at this. Oh my god guys, tumetoka kupata pips 300 jumlisha 400 ni pips 700 jumlisha pips 250, pips 900, sio? Mwaka haujaisha. Let's move on. Hapa tuna hasara ya pips hapa baseline imeturuhusu, first na second zote zimeruhusu kama unaweza kuona hapa. Price haija close above. What the fuck guys, look at this. Pips 115, tuna pips 1000 kwenye pair moja. Si tunaelewana guys? Kwenye pair moja. Let's move on. Hapa inaturuhusu mpaka hapa. Hapa tunapata hasara ya pips 78. Hii trade ya kwa yetu kwa sababu second ya kuturuhusu. Okay, you have to be patient. Unachokifanya tuwe na uvumilivu. Hapa tungepata hasara ya pips 30. It's okay, ni kawaida, lakini kwenye hii nani yote ile indicator yako ya continuation trades inafanya kazi hapa. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya pips utaziokota ambazo zita mitigate losses zako. Okay, nakuja kupata hapa first confirmation indicator ime cross, baseline imeturuhusu na second confirmation indicator. So trade iko inaendelea, pips 100 tuseme na karibu mwaka 2020 unakuwa umefungwa.
Guys, hizi ni just pair mbili tu ambazo nimezipitia. Tumepata pips 1000 na pips kama 400 kwenye pair ambazo nimekwambia ni kwamba zinakupa majibu ambayo sio mazuri kidogo, kwa sababu big banks na vitu kama hivyo vina manipulate soko, lakini kwenye pair kama hizi zinakuwa na trend nyingi, na sisi kama trend traders ndio opportunity ambazo tunazichukua hapo. Lakini nakuhakikishia, unapofanya biashara fanya kwa uhakika, ukijua nafanyaje. Na uhakika unaupata wapi? Kwenye indicators. Indicators una uhakika nazo kwamba sasa hivi ni wakati wa kubuy au kusell. Hufanyi kamari, hufanyi ubashiri. Kama ndo kwanza unaifika katika channel hii, basi hujapotea. Ni channel ambayo itakujenga kifikra, vile vile itakutengenezea maarifa katika ufanyaji wa analysis yako kwenye forex na market zingine zile. Vile vile psychology ya biashara au ya ku trade kwenye forex utaipata hapa. Make sure una subscribe, una share kwa traders wengine kuhusiana na haya uliyoyapata hapa. So go get it.